Ambalo namba zile zile nilikuwa nimezitaja, na ukiangalia hata kwenye vioo ni namba zile zile ambazo nilikuwa nimezitaja. Kwa hiyo gari ni lile, halina mashaka. Lakini ndani ya hiyo gari tumekuta silaha nne. Silaha hizo tuna AK47 moja ambayo ina risasi 19. Lakini kuna pisto tatu ambazo jumla zina risasi 16. Kwa hiyo ndani ya ile gari tumekuta silaha nne, risasi 19 za AK47 na risasi 16 za pistol. Nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo kimsingi Mo alivyohojiwa anasema wale watu baada ya kumteka walikuwa na wasiwasi sana, na walichokuwa wanaomba kwake wanaomba fedha, na yeye akachukua simu ya babake akawapa namba ya babake kwamba namba hii mkimpigia baba maeneo ya Billicanas, hilo gari limekutelekezwa. Hilo gari lilikuwa pamoja na Mohamed Dewji. Kwa hiyo alipofika pale, baada ya kumteremsha kwenye ile gari, aliteremka, wao wakaondoka, lakini walijaribu kwanza kuliunguza ile gari. Mtakwenda kuangalia ile gari kule kwa ndani, wamejaribu sana kuunguza na kuna madumu ya mafuta pale. Kwa hiyo kwa maelezo ya Mohamed, Mo alipata mlinzi mmoja akapiga simu kwa wazazi wake. Baadaye ndisi tukapata taarifa na polisi wakawahi kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo kwenye eneo la tukio usiku ule waliamua kusil ili mtu asiingie, ulinzi mkali ulikuwa pale, kwa maana tusubiri mpaka leo asubuhi tuweze kufanya upekuzi. Kwa ndugu waandishi wa habari, upekuzi umefanyika asubuhi chini ya timu yetu ambayo inahusika na mambo ya kukagua matukio. Wasilazimishe kujenga uadui na majeshi yetu. Na ninajiuliza, unapojenga uadui na majeshi yako unatuma na nani? Kwa faida ya nani? Ili kiwe nini? Nataka Watanzania hilo mlielewe. Mimi ni mtu niko humble, mimi sio mtu wa siasa, lakini ninakwenda kwenye maadili yangu ya kazi. Hata siku moja hamjasikia IGP anazungumza mambo ya siasa, lakini kuna watu ambao aidha kwa kutumwa au kwa faida yake binafsi wanataka nchi yetu isikalike, ionekane serikali yetu imeshindwa. Lakini niwaambie, hao ndugu zao wanaowatuma hawatapata nafasi. Sisi tuko imara, wananchi wako imara, na ndio maana unaona wengine hata mauaji yalipokuwa yanafanyika Kibiti, watu wetu wanakufa, wengine wanasherehekea, wengine wanafurahia. Sasa ni swala la kujiuliza, je, tuko pamoja nao? Hebu waandishi wa habari fikirieni, siku 9 askari wanazunguka, wanaingia apartment moja, wanaingia apartment nyingine, moja nyingine, wanahangaika. Lakini mtu kwa kutumia social media amelala na mke wake, ana kiyoyozi, ana challenge kazi zote za polisi, anafundisha kazi zote za polisi. Mimi nasema ukiamua kujenga uadui na majeshi yetu, nikwambie utakuwa salama, kwa sababu tutajua kuna mtu anakutuma wewe. Hauna thamani kuliko nchi yetu ya Tanzania. Na wao wajue wanaweza kuyasema hayo kwa sababu babu zetu walilinda usalama wa nchi hii, na ndio maana tupo na usalama wetu. Kwa hiyo watu wachache wasije wakatumiwa na watu wengine wa nje wafikiri kwamba wanaweza kuondoa usalama wetu na nchi yetu isitawalike. Lakini baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari, mmekuwa na ushirikiano mkubwa. Kama nilivyosema, nchi yetu iko shwari na itaendelea kuwa shwari, na hawa ni ile gari na silaha mtaona ni ya kivita na iko vizuri, inapiga. Kwa hiyo ni moja ya silaha ambazo zimekutwa ndani ya moja ya silaha ambayo imeonekana imekutwa ndani ya hilo gari. Lakini pia kuna magazini yake hii kama nilivyosema pisto tatu, hizi ni pisto mbili ambazo nazo zimekutwa ndani ya ile gari. Ni pisto ya tatu ambayo imekutwa ndani ya hilo gari. Waliomteka walikuwa na silaha moja ya kivita ambayo ni AK47 ikiwa na risasi 19 na pisto tatu. Kwa hiyo jumla kulikuwa kuna silaha nne. Risasi za AK47 Ziko 19. Kwa hiyo kimsingi, waandishi wa habari, kama nilivyosema, upelelezi unaendelea. Upelelezi ndio umeanza. Wananchi waendelee kutupa ushirikiano, watoe taarifa ili kusudi hawa wahusika tuweze kuwakamata. Tusipowakamata watakuja kufanya jaribio lingine tena. Kwa hiyo ni lazima tuwakamate, na kuwakamata kwao unategemea na ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi, vyombo vingine vya dola pamoja na raia wema. Hawa ambao niliokuwa nimewasema ambao wanapenda kuingilia kazi za majeshi yetu, naona uraia wao na mashaka. Lakini kubwa zaidi, kama nilivyosema, tunashirikiana vizuri na wenzetu wa Interpol. Tunawasiliana kila wakati katika hili. Kwa hiyo kimsingi, ndugu zangu, ni hilo. Mo yuko salama, vielelezo gari iliyomteka imepatikana, silaha zilizotumika zimepatikana. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta hao watuhumiwa, lakini naamini kwamba ni mwanzo mzuri.